Wengi wao ni wale ambao walishiriki mashindano yale yaliyopita, sawa eh? Na tulizungumza mwalimu hapa tupate kuongeza nguvu, na alianza muda mrefu sana, na kwa bahati kuna watu ambao wameongeza ambao kwa mujibu wa sifa ambayo inayotakiwa. Sasa msituangushe, mimi na imani na nyinyi kwamba mnaweza, sawa eh? Kwa hiyo cha muhimu zaidi hapa ni kujituma, kufuata maelekezo ambayo mtapewa na benchi la ufundi, lakini kikubwa kabisa ni nini? Discipline, sawa eh? Discipline ndani ya uwanja, discipline nje ya uwanja. Mimi na imani kabisa tutafanikiwa, sawa. Timu imeanza muda mrefu kidogo mazoezi, na kikubwa ambacho tukitaka sisi tupate mechi kama hizi, na kwa bahati tayari uongozi wa ZFF kupitia rais wetu ameanza kutafuta hizi mechi za kimataifa kama hizi. Nafikiri kwa wale ambao tulikuwa nao kule Uganda wameona tatizo lilikuwa kitu gani. Wenzetu wana muda mrefu wanaandaa timu zao, sawa eh? Na wengi wao wako katika mashindano kila mwaka, kwa hivyo wanakuwa na experience nzuri sana, wako physical kabisa fitness, tofauti na sisi ambao ndo kwanza tunaanza kutengeza hizi timu za mashindano kama haya makubwa. Lakini kwa bahati nzuri timu yetu haijapanguka sana, tumeongeza nguvu na bado tutaongeza nguvu kwa mujibu wa mahitaji ambayo tutakayo yahitaji. Sasa kwa nyinyi ambao tunaanza na nyinyi, jitahidini sana, jitahidini sana. Mpira ndo huu, sawa eh? Najua hiyo haifichiki. Maumbo yetu sisi na wenzetu tofauti, lakini nini muhimu? Uwezo wa kucheza mpira. Na katika uwezo hatufichani kabisa. Zanzibar tuna wachezaji wengi wazuri wenye nini? Vipaji.
Naitwa Yusuf Nasor kwa maarufu Bwanga, na tokea timu ya ZFDC. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni bahati yetu. Kutoka na Zanzibar kuna talent nyingi sana, kuna wachezaji wengi sana. Kwa hiyo sisi tuliobahatika kuitwa ni khairi yetu na Mungu katuandikia bahati yetu. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sote tumefurahi. Wasikate tamaa, sababu sisi wenyewe tulikuwa hatujakata tamaa mpaka tunafikia hapa, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nao wazidishe bidii, naamini ipo siku wataonekana, kwa sababu kuna watu wengine pia wameongezeka mara hii. Kwa hiyo unaona kwamba kuna baadhi ya watu hawajakata tamaa, lakini kuna watu pia lakini mimi ninachowashauri kwamba wasikate tamaa watu, tuongeze bidii. Kupitia mechi yetu tunawaahidi mazuri yajayo yanafurahisha. Tuombe kheri inshallah, tuwe wazima. Na mimi training inaanza karibuni. Kutakuwa na mengi mazuri, tusubirie tu. Sawa.